Kumbusha tu kwamba tunapaswa kutenda mambo mema wakati wote tuwapo duniani ili kuyaandaa makazi yetu ya milele ya uhakika kwa Mungu wetu. Ndugu zangu wa Ukara, sitachukua muda mrefu sana kuzungumza kutokana na wingi wa mikutano ya leo na ukweli kwamba lugha ya msingi ambayo ningestahili kuizungumza ya maana ya mageuzi tayari mnaifahamu. Ninyi ni watu wazoefu, lakini vile vile tunapaswa kuwakumbushana wakati wote. Na wote tunakumbuka kwamba tulipita miaka 6 ya bonde la uvuli wa mauti, ambako nchi yetu ilipata kipimo kikubwa sana kuhusiana na nini maana ya demokrasia. Kwa mara ya kwanza katika nchi yetu tuliona vifo vya kisiasa, viongozi wa kisiasa wakiuawa, wengine wakiteswa na kupotezwa, uhuru wa watu kufanya mikutano ya hadhara kama hii kuzuiwa, watu wengine kufungwa kwa uonevu kabisa kabisa. Alimradi wa Tanzania walipitia katika kipindi kigumu sana. Lakini kigumu zaidi ni kipindi ambacho tulilazimishwa watu wa kutuongoza. Hulka ya jamii yoyote inatafuta viongozi wake yenyewe, na ili uongozi wowote uweze kupata baraka lazima uchaguliwe na wananchi walio wengi, kwani wanasema kauli ya wengi ndio kauli ya Mungu. Lakini tulilazimishwa kuwa na viongozi ambao hatukuwachagua, wakasambaa vijiji na vitongoji vyote katika nchi yetu. Baadaye mwaka 2020 tukalazimishwa kwa mara nyingine tena kuwa na madiwani ambao hawakuwa chaguo sahihi la wananchi. Na tumesema siku zote CCM wana tabia ya kuiba kura, lakini mwaka 2020 hawakuiba kura tu, waliiba na uchaguzi wote. Sasa matokeo yake tukapata wabunge ambao hawakuwa chaguo la wananchi. Wananchi wakalazimishwa kuongozwa na watu ambao wengi wao hakuwachagua. Hali kadhalika tukawa na rais ambaye alipatikana katika uchaguzi ambao uligubikwa na uonevu, wizi wa kura, uchakachuzi wa kura, kura za bandia, na mambo haya yanafanywa mchana kweupe. Huko nyuma yalifanywa kwa siri. Mwaka 2019 na 2020 yalifanywa mchana kweupe na watu hawakuona aibu. Sasa Mungu saa nyingine hutoa adhabu zake kwa njia mbalimbali. Tunapaswa tujifunze kama taifa, wale wote ambao tulishiriki kwa njia moja ama nyingine kusababisha ubatili kama ule kwa taifa letu, tukawaonea wengine, tukawageuza wengine kama miili ya kufanyia shabaha za risasi, tukafunga watu bila hatia, tukawahukumu watu bila sababu, tukawanyima raia wetu uongozi wa halali. Mambo hayo hayapaswi kurudiwa. Tunatambua mambo yote hayo huanzia kwa mtu mmoja, akawa kukiwa na kiongozi mkatili kule juu, basi mfumo wote wa utawala unakuwa wa ukatili. Sisi wengine tulikuwa tunajiuliza, hivi hawa askari polisi wa jeshi letu la polisi wakati wa utawala wa Kikwete tuliishi na hawa askari vizuri na wala hatukudhuriana kwa kiwango hicho. Walipofika wakati wa Magufuli, kwa sababu ya tabia za bwana mkubwa kule juu, ukatili ukashushwa kwa mawaziri. Tukaona mawaziri wanakuja kupima samaki kwa rula humu. Uongo kweli? Ukatoka kwa mawaziri ukashuka kwa wakuu wa mikoa, ukashuka kwa wakuu wa wilaya, ukashuka kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Watu wema wakageuka watu wakatili. Wakuu wa wilaya wakaanza kung'oa watu kucha ofisini, wengine wanakata watu masikio. Wakuu wa wilaya, wakuu wa wilaya wanaweka watu ndani kizuizini, kinyume kabisa cha sheria. Askari wetu ambao ni watu waliokula kiapo cha kulinda raia na mali zao, wakawa nao ni washiriki wa kuiba kura za raia. Sasa kura za raia wetu ni mali yao. Askari badala ya kulinda kura zile, kutimiza kiapo chao, nao wakatumika kuisaidia CCM kuiba kura. Hili jambo ni la kikatili, ni jambo la kibatili. Tunawaomba askari wetu, hata Chadema tutakapoingia madarakani, Hatutatafuta askari kutoka Kongo. Hawa hawa ndio watakuwa askari wetu. Tena watafanya kazi chini ya serikali ya kistaarabu inayopenda haki, haitawaumiza askari wetu kwa vikokotoo, kwa malipo yao ya uzeeni. Tutahakikisha majeshi yetu yanatunzwa vizuri, yanapata huduma stahiki ili watekeleze kazi yao, kwa sababu wao wakiwa wametuliza roho zao na taifa linatulia vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, tusirudie kule. Nachowaomba wana Ukara, tusamehe. Mimi niliotoka gerezani, nikiwa gerezani aliniletea ujumbe rais. Akaniambia, Mbowe, naomba utoke gerezani alafu uje tuonane moja kwa moja. Nikasita kwanza, kamwone rais nizungumze naye nini. Yeye ndio ambaye alisema niwekwe ndani, aliruhusu mimi nikawekwa ndani kwa makosa ya ugaidi ambayo sijawahi kuwa gaidi. Lakini nikasema kama kiongozi ni lazima tufike mahali tuweke tofauti zetu pembeni, tutafute njia bora ya kulinyosha taifa hili. Kwa hiyo nikakubali kwenda kuzungumza na rais. Tumefanya mikutano mingi, tumezungumza mambo mengi. Nikamwambia sisi wa Chadema tunaweza tukasamehe bila kinyongo chochote, lakini tutengeneze mazingira ya kuifanya kesho yetu iwe kesho bora zaidi. Miongoni mwa mambo ambayo tulikubaliana ulikuwa ni ubatili na ukatili kuzuia haki ya wananchi kukutana kwenye mikutano ya hadhara. Nikamwambia rais, fungua ya mambo, ni haki za kisheria, ni haki za kikatiba. Upendeleo wa wazi mnaofanya kwa chama chenu cha Mapinduzi haukisaidii Chama cha Mapinduzi, bali unakiua zaidi Chama cha Mapinduzi. Na mimi nawaambia ndugu zangu wa Ukara, kama Magufuli alifikiri namna ya kuinyanyua CCM ni kwa kukandamiza upinzani, atambue huko aliko leo, ameimaliza CCM yeye mwenyewe. Kama alitegemea ataua upinzani kwa faida ya Chama cha Mapinduzi, imekula kwao. CCM ya leo bila askari, bila wizi wa kura, na hakikisha hawana uwezo wa kushinda uchaguzi wowote. Hawa sasa hivi wanafikiria, wanalalamika, wanamlalamikia mama rais kwamba kwa nini umeruhusu mikutano ya hadhara Chadema waamke upya. Walitegemea Chadema ingezimwa milele, hakuzimwa milele. Sisi tulikataa kupiga magoti, tukasema ni bora tufe tumesimama kuliko tuishi tumepiga magoti. Lakini vyama vingine vya upinzani vilishindwa. Matokeo yake miaka hii sita ya mwenda zake hii imeua vyama vingine vyote vya upinzani. Vingine vilinyosha mikono vikaunga mkono juhudi, vingine vikafunga ndoa takatifu, ndoa ya mkeka na Chama cha Mapinduzi. Lakini Chadema tulibaki tumesimama kama chama, lakini cha mtema kuni viongozi wetu wote wamekipitia, kuanzia mwenyekiti wa taifa mpaka ndugu zangu wale pale kina Mateso wote. Tena afadhali sisi tuko hai, wengine walipoteza kabisa uhai wao, wengine walipoteza mpaka leo hatujui wamepelekwa wapi. Lakini taifa lazima liendelee na Tanzania lazima iendelee. Ndio sababu leo tuko hapa. Kwa hiyo nawaomba sana wana Ukara, wale wote ambao mlifikwa na matatizo mbalimbali, sameheni. Sameheni ili tuende mbele. Sameheni, jengeni upya chama chetu kiweze kuwa imara kikaongoze taifa hili, kwa sababu CCM kuliongoza taifa hili wameshashindwa. Wamefanya uongozi wa taifa letu kwa majaribio kwa muda mrefu. Wameshindwa kusimamia rasilimali za nchi. Kila mahali unakokwenda katika nchi hii miaka 60 baada ya uhuru ni kilio na malalamiko ya wananchi. Ukerewe yenye wakazi karibu 400,000, 387,000 ndio wakazi wa Ukerewe. Kata yenu hapa ina wakazi 14,000 na kitu. Lakini ukiangalia hali ya umasikini na huduma kwa wananchi wa Ukerewe, unaona kabisa tuna tatizo kubwa. Na nawaambia hili tatizo haliko Ukerewe pekee, liko nchi nzima. Tuna umasikini wa Tanzania nzima. Miaka 60 baada ya uhuru. Lakini kinachouma zaidi, kanda ya Ziwa ambayo Mwenyezi Mungu ameipa neema chungu nzima, ni kanda ambayo wananchi wake wanataabika kweli kweli. Pale mahali ambako kuna mali asili ambayo ingesaidia kuleta maendeleo ya watu, mali asili ile imegeuka kuwa laana ya kuwatesa watu. Ukienda Dhahabu elimu iko chini, mahali pote kwenye dhahabu miundombinu hakuna, mahali pote kwenye dhahabu hakuna maji safi na salama. Lakini mamilioni ya dola yanachukuliwa pale kila mwaka na wageni, dhahabu inakwenda kuneemesha mataifa mengine. Wananchi wote maeneo yote waliopakana na mbuga za wanyama, wote ni kilio, wote ni misiba, kwamba serikali inajali zaidi uhifadhi wa fisi wa porini kuliko binadamu, kwamba raia wakiingia katika maeneo yanayosemekana ni ya mbuga za wanyama wanauawa. Nchi hii hakuna chombo chochote chenye mamlaka ya kuua mtu bila hukumu ya mahakama. Sasa askari wa wanyamapori wanatoa hukumu, wanaua mifugo ama wanauza mifugo na wanaua raia katika maeneo waliopakana na hifadhi za wanyama. Haya mambo ni ya uonevu, ni ubatili, na unajengwa na misingi kwamba viongozi wetu wengi wamepatikana kwa misingi isiyo halali. Kwa hiyo hawana huruma ya Mungu, hawana hofu ya Mungu, wanaweza kufanya maamuzi ya kikatili dhidi ya raia wa nchi wao ambao wanapaswa kuwaongoza. Nimekuja Ukerewe miaka 60 baada ya uhuru, serikali inashindwaje kuleta umeme kwa wananchi 400,000? Ndugu zangu, siku hizi kuna teknolojia. Nasikia kuna kampuni binafsi hawa Jumeme ndio wanawapa umeme. Mimi nawapongeza sana na nawapa asante sana. Kama kampuni binafsi imeweza kuwaletea umeme, kwa nini serikali ishindwe? Matokeo yake ni nini? Pamoja na Jumeme kuwauzia umeme kwa bei ghali, lakini angalau umepata umeme angalau kidogo. Lakini umeme huu ni wa gharama sana. Ni hivi, nchi yetu ina shirika la umeme la taifa, TANESCO. TANESCO ina wajibu wa kisheria kuhakikisha nchi nzima inapata umeme, wananchi wa mijini na vijijini. Kuzaliwa kwenye visiwa vya Ukerewe haipaswi kuwa adhabu kwenu wananchi wa Ukerewe. Uwe wa CCM, uwe wa Chadema, uwe una chama, uwe askari, uwe mwalimu, hampaswi kuteswa kwa sababu ya kuzaliwa Ukerewe. Taarifa nilizonazo, kampuni ya Jumeme inawauzia umeme kwa kipimo kinachoitwa unit. Unit moja shilingi 2000. Hii ni gharama kubwa sana ya umeme na inaongeza umasikini wa wananchi wa Ukerewe. TANESCO katika maeneo mengine inauza unit moja ya umeme shilingi 357. Sasa 357 Watanzania wengine wote wanauziwa umeme kwa shilingi 357. Umeme huo huo wa kiwango hicho hicho mnauziwa kwa shilingi 2000, 2000 watu wa Ukerewe. Zaidi ya shilingi 1700 zaidi, 1630, 650 zaidi. Huko ni kuwaonea wananchi. Na siku hizi kuna nguvu nyingi za kuzalisha umeme. Mnaweza mkazalisha umeme wa jua. Jua liko hapa full time, visiwa vyote vina jua la kutosha. Serikali ingeweza kutengeneza umeme wa sola unaozalishwa kwa wingi, ikatengeneza grid ya kuzungusha umeme katika kila kisiwa cha Ukerewe. Hata wenzetu wa Jumeme na hakika nao wanatumia sola. Kwa nini serikali isione wale wananchi 387,000 wa Ukerewe wanahitaji kupata umeme wa uhakika? Why? Na ukishakosa umeme kwenye jamii, kuna huduma nyingine nyingi zinashindikana, viwanda vya maana vinashindikana, uzalishaji wowote unaotegemea nishati ya umeme unashindikana, umasikini wa watu unaongezeka. Ndiyo sababu Ukerewe leo hakuna kisiwa chochote au kokote kuna kiwanda cha samaki. Labda sijui kipo. Kipo kisiwa cha samaki? Kinapatikana wapi? Kwa hiyo ndugu zangu wa Ukerewe, nachowaomba niendeleeni kukijenga chama hiki cha Chadema, tukabadilishe nchi. Tayari kwa njia mbalimbali na kwa mifano mbalimbali mmeweza kufanya mambo haya kwa muda mrefu.
Unaangalia mashamba ni mengi kweli kweli, na hii kisiwa vina watu wengi, watu 400,000 ni watu wengi sana, ni nchi hiyo. Mmezungukwa na maji, kila kisiwa kimezungukwa na maji, lakini hakuna skimu yoyote ya kilimo cha umwagiliaji maji ambacho kingewahakikishia wananchi kuvuna angalau misimu miwili au mitatu kwa mwaka. Mnategemea mvua wakati mmezungukwa na maji. Haya yanawezekana pale mnapokuwa na serikali isiyokuwa na viongozi wanaowaza namna ya kuondoa umasikini, bali viongozi wanaowaza namna ya kujitajirisha wao na familia zao dhidi ya wananchi wao. Maji yako hapa, unakuta mahindi yanakauka mita 100 kutoka kwenye ziwa. How? Visiwa vyote 20 na kitu vya Ukerewe vimezungukwa na maji, kila mahali ni maji. Kwa matumizi ya maji haya peke yake yanatosha kubadilisha kabisa neema ya Ukerewe. Tena weka mfumo wa umwagiliaji maji kwa kutumia sola. Solar power inapampu maji kutoka ziwani, wananchi wanapata kilimo cha umwagiliaji. Hawa watu sijui wanafikiri nini. Nimesikia ushuru huu wa samaki, ushuru wa samaki. Yaani serikali haijali wananchi wanaishije, wanajali namna ya kuwatoza wananchi ambao tayari wana kipato kidogo. Ukijumlisha ushuru wote wenu 500 kwa kila kilo ya samaki. Lakini samaki ni mali asili ambayo Mungu aliwawezesha watu wa Ukerewe kuwa nayo, iwasaidie ninyi kubadilisha maisha. Sasa ndugu zangu, kama nilivyosema, nina mikutano mingi sana siku ya leo. Nafarijika kwamba nimezungumza kwenu leo kuambia baada ya miaka 6 ya mwenda zake, na wakumbusha kwamba siasa ya Tanzania leo imebaki safari ama mbio za farasi wawili. Chadema upande mmoja, baada ya vyama vya wenzetu kupata misukosuko na dharuba mbalimbali, vilishindwa kuhimili mapigo ya mwenda zake. Chadema tulihimili mapigo yake. Matokeo yake Chadema leo ndio chama pekee kilichobeba amani na imani ya Watanzania wote waliokuwa vyama vingine vyote, kwa sababu siasa ya Tanzania leo ni mbio za farasi wawili. Chadema upande mmoja ikisimama upande wa haki na CCM upande wa pili ikisimama upande wa dhuluma. Tayari CCM wameshatutawala kwa miaka zaidi ya 60, tumeona tumevuna umasikini. Umasikini ni laana. Hata mkisikia kiongozi anakuambia hili ni taifa la wanyonge, sisi sio taifa la wanyonge. Chadema hatukubali kuitwa taifa la wanyonge. Tunasema hili ni taifa la watu wenye uwezo mkubwa wa kuendelea, waliocheleweshwa na Chama cha Mapinduzi. Haiwezekani tukawa nchi ya wanyonge tukakubali viongozi wetu eti wanajiita mimi ni kiongozi wa wanyonge, mimi ni rais wa wanyonge. Nani mnyonge katika nchi hii? Mtusababishie umasikini, mtupe sifa ya kilemba cha kutuita eti sisi ni wanyonge. Hakuna. Ili taifa halipaswi kuwa na wananchi wanyonge, na unyonge ni umasikini, na umasikini ni laana. Na namna ya kumaliza umasikini wetu ni lazima tupambane, tufanye kazi, tuweke utawala wenye uwezo wa kufikiri namna ya kuondoa umasikini wa Tanzania. Hawa kwa miaka 60 wameshindwa. Wameshindwa kutumia ziwa hili kuligeuza kuwa neema kwa wananchi hawa. Kuna nchi nyingine ndugu zangu hazina maji kabisa. Hizi nchi za Arabuni unaambiwa hazina maji, hazina mto, hazina ziwa, hazina mvua, na watu wanaendelea. Nchi za wenzetu Arabuni wanachukua maji ya bahari. Maji ya bahari tofauti na maji ya ziwa. Maji ya bahari yana chumvi kali, huwezi kunywa maji ya bahari, yana chumvi, hayanyweki yale. Haya angalau unaweza ukachemsha ukanywa. Maji ya bahari huwezi ukayanywa, yana chumvi. Watu wanachukua maji ya chumvi yale, wana desalinate, wanaondoa chumvi yote, wanatumia maji ya bahari. Sisi tumezaliwa na maji hapa, tuna watu kututosha, tuna ardhi, tunashindwa kutumia rasilimali za asili kuendeleza maisha ya wananchi wetu.
Hatupaswi kuendelea kulalamika, tunapaswa kuchukua hatua. Chama cha Mapinduzi cha wakati wa Nyerere kilichokuwa chama cha kuwajali wananchi wadogo, wakulima na wavuvi na wafanyakazi, sicho chama cha CCM leo. Chama cha CCM ni kikundi cha watu ambacho kinajua namna ya kutumia madaraka na mamlaka kutafuta neema kwa familia zao na wao wenyewe. Wameshindwa kusimamia rasilimali zetu, sasa wanazigawa. Nimekwenda kule Geita juzi, kuna mgodi mkubwa sana wa dhahabu pale unaitwa GGM, Geita Gold Mine. Mji wa Geita umepakana na mradi wa mkubwa wa dhahabu. Kampuni ya GGM inavuna dhahabu pale ya gharama ya mabilioni na mabilioni ya fedha kila mwaka. Lakini wananchi wa pale Geita mjini hawana maji safi na salama ya kunywa. Ukanda wote huu wa Ziwa Victoria, maeneo mengi unakwenda nusu kilomita hata mita 100 kutoka ziwani, watu hawana maji safi na salama. 60% ya kanda ya ziwa haina maji safi na salama miaka 60 baada ya uhuru. Kuna vitu vingine ukielezwa unaweza usielewe. Mimi nimekaa kwenye mabunge haya, nimekaa na viongozi wa CCM. Kama Watanzania tunategemea kuna siku CCM itakuja kutuondoa kwenye huu msiba wa umaskini waliotusababishia. Tutakufa wote, watoto wetu nao watakufa maskini. Kizazi baada ya kizazi tutakuwa tunarithishana umaskini. Lazima tubadilishe narrative, lazima tubadilishe mitazamo, lazima tutafute nini kimesababisha tukafika katika mazingira haya. Ni uongozi bora. Tumekosa uongozi bora, tumekosa siasa safi, tumeshindwa kuwageuzia wananchi wetu maisha yao kuwa maisha bora. Kwa hiyo serikali iliyochoka, serikali isiyojitambua ni ya CCM. Wao wakishavuna chao wako tayari kuuza nchi yetu kwa watu wengine. Ukiangalia madini ambayo Mwalimu Nyerere alisema kama hatuna fedha na mitaji na teknolojia ya kuchimba dhahabu yetu, tuiache ikae huko ardhini. Watakuja watoto wetu, watapata elimu, watachimba dhahabu, itasaidia taifa lao. Hawa CCM baada ya Mwalimu wakaamua migodi yote, maeneo yote yenye dhahabu, yenye almasi, yenye tanzanite wape wageni. 90% ya biashara ya madini nchi yetu leo inasimamiwa na inawanufaisha wageni. Hawa wachimbaji wadogo wadogo hawa ni 10%. 90% ya utajiri wetu wa dhahabu unachukuliwa na wageni. Kwa hiyo tumeachia madini yote. Mashirika ya umma yalianzisha Mwalimu tumeshindwa, tukasema wao tunaanza kubinafsisha. Tumebinafsisha, tumefilisi nchi. Hawakuridhika, wakaamua vile vile wakagawe na mbuga za wanyama. Mmesikia mgogoro wa serikali hii na serikali iliyopita, serikali za CCM na Wamasai kule Loliondo na Ngorongoro. Unawahamisha Wamasai waliozaliwa katika eneo lao, unasema unakwenda kulinda wanyamapori, kwamba nchi hii wanyamapori wana thamani kuliko raia. Alafu baadaye kidogo mnagundua wale Wamasai wanafukuzwa, yale maeneo wanapewa wageni, wawekezaji, Waarabu, Wachina, Wazungu. Mambo gani haya? Yaani chama hiki kinashindwa vipi kuwatetea Wamasai kama wapiga kura wao? Kwa sababu viongozi wanalindwa, yani wanafikiria utajiri. Kwa hiyo serikalini kuna wizi wa ajabu. Ukisikiliza taarifa za kila mwaka za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, serikali yote ni wizi, wizi, wizi. Mashirika ya umma ni wizi, wizarani ni wizi. Lakini sisi tunawauliza wananchi, hao jamaa wameingia madarakani kwa kuiba kura. Mtu mwizi mwizi tu akiingia madarakani.
Akiingia madarakani, wewe mtu ameshakuonyesha mimi ni mwizi. Yaani ana tabia za kuiba kura. Unafikiri mtu akishaanza kuiba kura ataacha kuiba hela? Yaani mtu ambaye yuko tayari adhulumu haki ya wananchi wote hawa atashindwa kuibia hela? Kwa hiyo ndio sababu tumejaza serikalini watu wenye asili ya wizi. Kwa hiyo udokozi umekuwa ni sehemu ya utawala wa nchi yetu. Watu wanatafuta ubunge wa nchi hii, watu wanatafuta uwaziri, ukuu wa wilaya, ukuu wa mikoa, sio wakatoe huduma kwa wananchi, wanakwenda kutafuta ulaji. Utawala wa nchi yetu leo umekuwa ni dili. Utawala wa nchi yetu kupitia Chama cha Mapinduzi ni biashara. Ndio sababu wakati wa uchaguzi wako tayari kutumia gharama kubwa iwezekanavyo ili washinde wakalipize fidia wanayoipata. Uongozi wa nchi yetu umefanywa biashara. Kila kiongozi wa umma eneo aliloko anakula urefu wa kamba yake. Uongo kweli? Wanaumia ni raia. Raia mnaumia kwa njia mbalimbali, kwa njia ya kodi, kwa njia ya kila kitu. Nilikuwa jana Magu, nawaambia nyie watu wa Magu mko mnalima sana pamba. Nilima sana pamba. Na Usukuma yote ikanda ya ziwa ilikuwa uchumi wake mkubwa ni pamba. Huko tulikotoka. Na tulikuwa na viwanda vya kuchakata pamba na kusuka nguo. Kiwanda cha Mwatex Mwanza, Mutex Musoma, Kiltex kule Arusha, kiwanda cha Sungura Tex Urafiki Dar es Salaam, vilikuwa vinatumia pamba kutengeneza nguo. Leo sisi nchi hii tumebaki kuwa nchi ya kununua mitumba tu. 95% ya Watanzania tunavaa mitumba kwa sababu tumeua viwanda vyetu wenyewe vya pamba, vya nguo. Sasa mimi nimalize, ndugu zangu, mniruhusu niende niseme kwamba katika muktadha huo, serikali hii ikiendelea kubaki madarakani, haki ya Mungu nawaambieni, siku sio nyingi itatubinafsisha na sisi raia wake. Oho. Nyie mmesikia swala la bandari? Mmesikia swala la bandari? Mnalielewa? Lakini labda niwaambie, kwa sababu baada ya bandari, labda kwanza nilifahamishe hivi mnielewe vizuri. Tena ninyi ni wahanga namba moja, kwa sababu mna bandari yenu ndogo, lakini iko pale, nayo imeenda, imeenda hiyo. Jamani, kwenye nchi zenye baraka duniani ni zile ambazo zina bandari. Bandari ni uchumi mkubwa, ni roho ya nchi. Nchi yetu ya Tanzania imezungukwa na nchi 7 zinazoitegemea kwa ajili ya bandari. Uganda hawana bandari, wanategemea Tanzania. Rwanda, Burundi hawana bandari, wanategemea Tanzania. Kongo na Zambia hawana bandari, wanategemea Tanzania. Zambia hawana bandari, wanategemea Tanzania. Mizigo yao yote kuingia na kutoka inategemea bandari za Tanzania. Ni biashara kubwa ya ajabu. Bandari ni kitu ambacho inazalisha kuliko almasi, kuliko hakuna eneo lolote nchini lina uwezo wa kuzalisha fedha nyingi kama bandari, hasa bandari ya Dar es Salaam. Sasa serikali yenu ya CCM ikaenda kwa Waarabu, wakasema wana bandari nyingi sana, wanataka kuwapa waendeshe wao. Kisa nini? Bandari zetu zinaendeshwa kwa hasara, bandari zetu zina wizi sana, bandari zetu zina rushwa sana. Hiyo rushwa inatoka wapi? Na huo wizi unatoka wapi? Hawa wanaoendesha mamlaka za bandari na kusimamia bandari zetu ni watu wa CCM, sio watu wa Chadema. Kama wanaiba washughulikieni, wekeni watu na uwezo wa kufanya kazi hizo. Wameshindwa kusimamia bandari, wakaona cha rahisi sana tukabidhi kwa Mwarabu. Serikali ikaingia mkataba tena wa siri siri, wakakabidhi bandari zetu zote kwa kampuni inaitwa DP World ya Dubai. Wakakabidhi bandari zote za ukanda wa bahari kuanzia Mtwara Kule Lindi, Kilwa Kusini, Kilwa Kivinje, sijui njoo Mafia, nenda na Misati Rufiji kule, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Bagamoyo, bandari ya Pangani, bandari ya Tanga, zote tukampa Mwarabu. Kama hatujaridhika tena tukampa kwa mkataba wa milele. Yaani bwana, chukua bandari zetu hizi utaziendesha unavyotaka. Kama haijatosha wakamwambia yeye bwana, ngoja kuna bandari kule Ukerewe kule, ngoja ngoja tukuongeze. Ongeza. Bandari ya Ukara chukua, bandari ya Nansio chukua, bandari ya Mwanza chukua, bandari ya Bukoba chukua, Kemondo Bay kule Bukoba chukua, bandari Chato kuna bandari imechukuliwa kule Geita vijijini kuna bandari inaitwa Mkome. Vibandari vidogo vidogo vyote vya ziwa Victoria vimetolewa kwa Waarabu. Kwamba leo hata serikali ya Tanzania kwa mkataba iliyosaini, serikali ikasema leo tunataka tuwapelekee wananchi wa Ukara pale feri mpya ya kusafirisha kwenye vile visiwa vya Ukerewe. Kwa lazima tujenge gati pale ya kusimama feri. Serikali haina uwezo huo tena. Ikitaka kufanya hivyo lazima kwanza iende Dubai kamwombe Mwarabu, jamani, tunaomba tuongeze gati moja pale Ukara. Mwarabu aambie okay, ndio. Hapana, sitaki. Huna cha kufanya. Yaani mkataba umemnyang'anya wa rais wetu na serikali yetu madaraka, yamewakabidhi Dubai bahari yetu yote, maziwa yetu yote, Victoria, Tanganyika na Lake Nyasa. Kama kuna kitu kigumu kimefanyika katika historia ya nchi ni hicho. Wazee wote wenye akili timamu, wanaume na wanawake, hata wa CCM, wameiambia CCM na serikali kwamba hili jambo lina athari kubwa kwa nchi, msifanye. Wao wameshupaza mishipa tu kwamba lazima liende. Sijui wamepewa nini na Mwarabu, sielewi. Labda ninyi watu wa Ukara mnataka. Chadema tumesema hili jambo hatulikubali. Na kama CCM wataendelea nalo kwa makusudi, watambue ndio mwisho wa utawala wao. Haki ya Mungu nawaambia. Na Nyerere aliwaambia, jifunzeni kuheshimu mawazo ya wananchi. Mkidharau mawazo ya wananchi, mkajifikiria ninyi wenyewe ndio mnahatimiliki akili za watu wote, kuna siku mtajisahau, mtapigwa na kitu kizito, hamtarudi tena. Hiki ndicho kitu kizito, ndio hiki. Tumewaambia Watanzania tuungane nguvu bila kujali chama, bila kujali kabila, bila kujali dini. Tulinde, tuokoe bandari zetu, ni urithi wa taifa letu. Wote hapa nimesema tunavaa mitumba, asilimia kubwa mitumba yote inapita bandari ya Dar es Salaam. Tukiuza nchi za nje tumbaku, tukauza pamba, tukauza kahawa, tukauza katani, tukauza shaba, tukauza chuma, tunapitisha bandari ya Dar es Salaam. Wewe bandari yetu ndio yenye uchumi wa nchi, unakwenda kumkabidhi mgeni. Ukishamkabidhi mgeni bandari zote za ziwa Victoria, ina maana umemkabidhi na ziwa. Uongo kweli? Uhuru wetu kama taifa unabaki wapi? Tunawaambia CCM, kama ninyi mmeshindwa kusimamia bandari, achieni madaraka, tuachieni Chadema. Tuna akili na busara, wanaume na wanawake wenye uwezo wa kuendesha nchi hii kwa uchungu. Tubadilishe nchi hii, sio kuuza nchi yetu. Kama viongozi wa serikali wanataka kuuza watoto wao, wakauze watoto wao, lakini kuuza urithi wa taifa letu kwa Waarabu ni kurejesha utumwa katika nchi hii. Mnakwenda kugawa miundombinu muhimu yenye mabilioni ya gharama kwa wageni kwa mkataba wa milele. Hapana. Kwa hasira hii nawaomba watu wa Ukara, kama hawa wataendelea kwa kiburi tu kwa sababu ya madaraka, hata askari wetu tunawaomba walikatae, hata walimu wetu tunawaomba walikatae, hata wana CCM wenye busara tunaomba walikatae. Tusikubali rasilimali za nchi yetu zikatumika kama mali binafsi ya viongozi. Wanagawa sio kwa sababu ni wajinga, wanagawa kwa sababu wanajua wanapata nini. Sisi kama taifa tukikubali mambo hayo yakafanyika, watoto wetu hawa watakuja kukuta makaburi tu. Naomba kuwauliza Ukara, ni wangapi miongoni mwenu ambao wanafikiri ni sahihi kabisa bandari zetu tumpe Mwarabu kwa mkataba wa milele?
Wanyoshe kidole juu. Naomba kama yuko wanyoshe tu, si nchi huru hii bwana. Lakini kama mnaungana na Chadema kwamba tupigane iwezekanavyo tulinde rasilimali za nchi. Hii ni zawadi ya Mungu kwa taifa la Tanzania. Tukatae watu kuuza rasilimali zetu. Maana kugawa kwa mkataba wa milele hakuna tofauti na kumuuzia mtu. Uongo jamani? Bora ungesema unampa kwa miaka 10 tungejua ni miaka 10. Unampa milele. Kuna tofauti gani na kumuuzia? Yaani mnagawa bandari zetu kama vile hatuna urithi wa kizazi chetu. Tuna watu milioni 60 wanahitaji hizi bandari. Ni wangapi wanaungana na Chadema kwamba lazima tulinde bandari zetu, tuziokoe zisiende kwa mtu yeyote? Wanyoshe kidole juu. Nyewe kule wazee mnataka ziende? Hata kama ni CCM, kama na akili timamu, Warioba amesema zisiende. Anna Tibaijuka profesa amesema zisiende. Chama cha mawakili Tanzania wamesema zisiende. Profesa Issa Shivji, gwiji la sheria kwa miaka 47, mwalimu chuo kikuu, amesema lisiende. Wewe mwana Ukara unasema ziende. Nyosha basi kidole juu. Basi ngoja tupige kura wanaosema ziende. Na naomba hiyo picha ipigwe. Ili tukamwambie Samia una watu wako wanakuunga mkono Ukara hawa hapa. Maana lazima uwe na upande, si ndio bwana? Kwa hiyo naomba irudie tena kura. Ili wale kama ni wa CCM basi wapige kura tuwaone. Na wale wapiga kura wangu, unajua mimi nikizungumza kokote matangazo yangu yanakwenda live. Hebu geuzeni hiyo kamera tuangalie wale washikaji zangu pale wanapigaje kura. Labda Samia anaweza kawaona akawateua ma DC. Hebu ageuzie. Lazima tujue amesimama upande gani leo. Geuza hiyo kamera, lazima leo kila mtu ajulikane amesimama wapi. Hapo Sumaya aliko sasa hivi nani sio Sumaya, onyeshe mkono juu. Washikaji vipi? Sasa popo sio wewe hutaki kuwa popo, unataka kuwa ndege, unataka kuwa mnyama. Hamtaki. Haya, ngoja niwapigie tena kura ya pili. Kura ya wanaungana na Chadema na wana CCM wenye busara kwamba tulinde rasilimali za nchi yetu ikiwemo bandari. Mkataba wa bandari kama ulivyo sasa hivi haufai kwa maslahi ya nchi yetu. Wanyoshe kidole juu. Kumbe mko vizuri, mlikuwa mnafanya roho mbaya tu. Kumbe tuko wote bwana, mlikuwa mnafanya roho mbaya tu ya kunyosha kidole. Asanteni sana. Ndugu zangu Ukerewe, asanteni sana. Ukara, Mungu awabariki sana, mbaki salama. Jengeni chama chenu, hakikisheni kinaingia kila kitongoji. Mungu awabariki sana. Bye bye.